Chadema wahoji kuhusu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kusafiri na mwanaye kwenye safari yake ya nchini Russia kwa Putin. Ni kuombe uhakikishe umebonyeza maneno subscribe pamoja na alama ya kengele ili kuwa kwanza kuzipata taarifa zetu. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema cha hoji kuhusu Mheshimiwa Rais Samia kusafiri na mwanaye katika safari yake nchini Russia. Chadema kupitia kwa afisa habari wao Brenda Rupia ameposti picha baadhi ya viongozi waliosafiri pamoja na Mheshimiwa Rais kuelekea nchini Russia, akionekana mtoto wake na kuandika, ninakwenda kunukuu: hivi lini tuliacha mfumo wa uongozi wa jamhuri na kuwa na uongozi wa kifalme? Nimeangalia ziara inayoendelea huko Urusi. Of course tayari najua yanayopangwa huko, lakini bado najiuliza maswali mengi sana. Moja, hivi Abduli mtoto wa Samia amesafiri kama nani? Mbili, anamwakilisha nani? Tatu, anatumia gharama za nani na kwa utaratibu gani? Nne, nani alimpangia protoko ya kuonana na rais wa Urusi? Tano, anawajibika kwa nani na katika mfumo gani? Sita, au hizi ziara ni za kifamilia lakini zinafadhiliwa na pesa za walipa kodi? Hili tukio limenifanya niyakumbuke maneno ya rais mstaafu wa awamu ya pili hayati Ali Hassan Mwinyi aliwahi kutoa kauli maarufu mwaka 1993 iliyoeleza kuwa Tanzania ni kichwa cha mwendawazimu ambapo kila anayejifunza kunyoa hujaribia hapo. Najua alikuwa anaongelea michezo kufanya vibaya, ila kwa sasa kauli hii inaweza kutumika kwenye siasa kufanya vibaya. Hii holela holela ipo siku itatugharimu. Ndio maana Chadema tunasema katiba mpya ipatikane kabla ya 2027 kuisha. Mtazamaji wa MSETO Media, hayo aliandika afisa habari wa Chadema Brenda Rupia, ambapo kwenye komenti wapo Watanzania walimshambulia na wengine kuonekana kama kumshangaa. Nikisoma baadhi ya komenti Watanzania walizoandika, kuna hii hapa ameandika Hussein Akidu, amemwambia mtajiuliza sana hata mkipewa miaka 1000 hamtokuwa na maswali yatakayoleta maslahi ya taifa hili. She's about to take that country to the sky. Mrs. Brenda, you are in critical pains, are not you? Amemuuliza. Lakini Kwame Kivaisi ameandika, rais anaweza kusafiri na mtu yoyote popote pale anapotaka. Muulizeni Trump mnaelia kila siku kumwomba msaada aje kuwasaidia kushindana na CCM. Muulizeni wanasafiri na Ivanka Trump au Donald Trump Jr kama nani? Lakini the captain ambaye anatumia pia Shukom ameandika, mnamuona Samia, mbona Trump anasafiri na mwanaye na mkewe katika kila sehemu na deal kibao amehusika, the same as Obama alikuwa anasafiri na mkewe na watoto. Sasa kwani huyo akisafiri naye shida ni nini? Au kwa sababu sio kiongozi wa Marekani? Lakini Mashauri yeye ameandika, sio kila kitu uandike, mbona Trump anaongozana na mwanaye na usikii milio mnapoyoyo nyingi. Tukija kwa Rashda Zunde ameandika hivi, Brenda, umeona kwamba chuo kikuu cha urafiki wa watu wa Urusi jijini Moscow na Tanzania zimesaini makubaliano mapya mawili, moja wapo ikiwa ni katika nyanja ya utafiti. Badala ufocus na Abduli, ningekuona wa maana sana kama ungeleongelea jambo hili ambalo ni jema kwa Tanzania wote. Lakini huyu Ruhega ameandika ameiga safari ya Trump China, alienda na mke wake na mtoto wake wa kiume, na kwenye picha pamoja na Xi wakapiga kuiga nchi zilizoendelea, sio vibaya. Tony Adams ameandika tusizungumze sana, hali kama hii itamalizwa na katiba mpya. No amount of words will rectify or reset this situation. Hata ukiangalia hiyo lineup ya official, you don't need a pastor to lecture you on who matters was hiyo Putin's Davos huko St Peters yenyewe Ukraine.
Alafu Bahati 777 yakaandika katiba mpya ndio itamaliza uungu mtu. CCM wachache wamefanya mengi mabaya, hata kwa katiba hii tulionayo wanastahili kuwa jela. Huyu Abduli kwenye Russia is nothing, haitasaidia. Lakini Steve Biko yameandika ila akili za Chadema ni kama watoto baby class, kwani huyo si mwanaye? Kuna anayezuiwa kusafiri na mwanaye. Hizo ni baadhi tu ya comment ambazo watu wameweza kucomment kwenye post hiyo ya afisa habari ama msemaji wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye yeye aliuliza kuhusiana na mama au Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kusafiri na mtoto wake Abduli. Je, yapi maoni yako? Andika hapo chini na sisi tutasoma. Hapa ni Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.